Kwa mkono wa nabii Mungu alimtoa Israeli kutoka Misri. Misri ni sehemu ya mateso, sehemu ya ukiwa, utumwa, magumu, mapito, roho za ulevi, roho za uchawi, roho za magonjwa. Haya yote ni mifano ya Misri. Lakini kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa kutoka kwenye utumwa wa mambo hayo, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Kwa neema ya Mungu aliyonipa, kwa kadiri ya ile neema aliyonipa, ikutoe kwenye kila pito na kila teso lililoko nalo, ili uweze kusimama na uhifadhiwe kwa jina la Yesu aliye hai, kupitia ile neema ambayo Bwana alinipa. Ikae hapa bure uwe, yani ile neema Mungu aliyonipa ikuvushe, ikutoe kwenye mapito yako, ikutoe kwenye magumu ulio nayo, ikutoe kwenye shida ulizo nazo, ikutoe kwenye magonjwa ulio nayo, ikutoe kwenye vifungo ulivyo navyo, na pia hiyo neema ikuhifadhi. Sana kimbia, naenda kukaa mlimani, wana wa Israeli wako bondeni, anapewa instructions, anapewa maelekezo, lakini anazidi kukaa karibu na Mungu ili kwamba atakalolisema lisiwe lake bali liwe la Mungu. Haleluya! Na kwa ile neema aliyokuwa amepewa, wana wa Israeli walivuka katika bahari ya Shamu bila kugarikishwa na maji. Na kwa ile neema aliyopewa, kware walitoka nyikani wakaja wakajaa kwenye kambi ya Israeli. Na kwa haleluya, hata kama huna kazi ya kufanya, lakini Bwana atatoa chanzo cha uchumi wako, kwa sababu maji yalitoka kwenye mwamba. Misri ya kileo ni tabia zisizo kupendeza. Kwa mfano, tabia za magomvi, magonjwa, ulevi, umaskini, roho za kukataliwa, roho za kutokupenya kiuchumi. Hii ni Misri ya kiroho. Sema nitatoka kwa jina la Yesu ali hai. Sema nitatoka Misri ya kiroho kwa jina la Yesu ali hai. Yaani unakuta kuna mtu anateswa na uchawi, yani anateswa, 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 yuko utumwani huyu, anahitaji atolewe.
Amen.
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 Na nataka nikuhakikishie Mungu amenipa neema ya kutosha kukutoa hapo. Nataka nikwambie bila mashaka kabisa, Mungu amenipa neema ya kutosha. Kama wewe mwenyewe tulishahidi, unajua nilipita kwenye mapito mengi, lakini Bwana akanisaidia. Maadui wakanisukuma ili nianguke, lakini Bwana akanitegemeza miguu yangu kwenye mwamba kama kulungu. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri sana. Bwana alitegemeza miguu yangu kwenye mwamba kama kulungu. Pepo zilivuma kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lakini Bwana alinishikilia kwa sababu liko kusudi ndani yangu ambalo lina. Sasa ile hicho kitu kinachokaa ndani yako, hilo ni roho linalosema nyie kwenu ni maskini, nione linakaaje? Kwa sababu walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunataka kufanya vita kwa staili ya damu ya mwana kondoo. Tunataka kupigana hizo roho kwa staili ya damu ya mwana kondoo, na lazima tumshinde shetani. Haleluya! Maana ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tumesha apply silaha nyingi sana, lakini hayo maroho yasiyosikia yanayolazimisha mipango yako isikamilike, tunayaendea kwa damu ya Yesu. Yaani tutauchapa mwamba mpaka utoe maji kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mwamba ambao ni maisha yako lazima utoe maji, lazima utoe maji kwa jina la Yesu aliye hai. Utoe maji, utoe maji huo mwamba. Ya maisha yamekuwa magumu kama mwamba, lakini yatapigwa kwa neno la Mungu, itapigwa kwa neno la Mungu mpaka huo mwamba utoe maji. Amen, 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 amen. Siku saba huo mwamba lazima utoe maji kwa jina la Yesu. Hebu sema mwamba utatoa maji. Rudia tena, mwamba utatoa maji. Neno linasema mkikubali na kutii mtakula mema.
Ya nchi.
Mkikubali kufanyaje? Kuja na kusemezana naye.
Amen.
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 Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Amen.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama theluji, na zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa kama sufu, kama pamba. Yaani Mungu ana guarantee. Dhambi zako zikiwa kama damu, zitakuwa kama barafu, zitakuwa nyeupe, zitasafishwa. Yaani utasafishwa, alafu hizo dhambi zitaondoka, ibaki kitu kama barafu, nyeupe kama barafu.
Amen.
Na zinapokuwa nyekundu sana kama bendera, yaani kama kile kitambaa unachokiona kule, Mungu atasafisha Ibaki nyeupe kama pamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanielewa? Yaani Mungu anakuambia dhambi yako isiwe kizuizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hizo dhambi zinazokuzuia najua ni nyekundu sana, lakini zitakuwa nyeupe mpaka ziwe kama sufu, kama pamba. Maana mimi ndimi Mungu nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, asema Bwana. Ogopa asiyekuwa na kumuuliza, anafuta dhambi zako kwa ajili yake.
Amen.
Huyo ndiye mwenye rehema. Ukisikia Mungu aliyejaa rehema, yaani amejaa huruma, amejaa huruma kweli kweli. Tumpigie makofi tena.